Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification pate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Siku kadhaa zilizopita, Rais Vladimir Putin alipitia kilio ambacho hakikuwa ni cha kawaida. Aliwazika wanajeshi wake 89 ambao kwa hakika walikuwa wakipigana vikali sana katika eneo la Makiivka huko nchini Ukraine. Hata hivyo, kwa kile ambacho kimezidi kutokea ni rais huyo kuwakwa na hasira ambayo sio ya kawaida, kwa kuonekana sasa amekuwa na mpango mkakati wa kutaka kuisambaratisha Ukraine kwa ujumla. Lakini kwa taarifa ambazo zimetolewa na chombo cha habari cha zimepatikana katika taifa la Ujerumani ambalo kwayo na lenyewe linawiwa sana Rais Vladimir Putin atoe vikosi vyake huko ili taifa la Ukraine liendelee na shughuli zake.
Kuduku hizi zimepatikana
Urusi bado haijatoa kauli yoyote ile kuhusiana na hiki ambacho kimetamkwa na Ujerumani. Naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.